Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yep. Si mpenzi mtazamaji wetu wa Vumbua TV, mambo ni mazuri. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kile tunachokupatia. Naam, sisi kama wanavumbua TV kazi yetu ni kusearch, kutafuta na kufukunyua yani habari kokote kule zilikojificha ili kuweza kukufanya mtazamaji wetu bando lako liende sawia. Kama unavyojua kwa sasa kuna mabando yale, mabando ya bure bure. Hatutaki bando lako liende bure, lazima likutane na habari zetu watu wa Vumbua TV. Naam, kama kawaida habari tulizonazo saizi ambazo ni exclusive baada ya Mwinyi Zahera kuchelewa kuingia katika kambi ya timu ya Young African, yani watoto wa Jangwani, timu ya wananchi. Kitu Mwinyi Zahera ametoa sababu kilichomchelewesha, kwa nini hajikutia kambini mapema, kwani wengi walijua Mwinyi Zahera na Yanga kwa sasa hadisi yao ndo inaelekea ukingoni, kwani kama unavyojua Simba hawapendi sana mafanikio ya Yanga, lakini tulichofuatilia na baada ya kumuuliza na ndugu zake wa karibu wanasema Mwinyi Zahera alikuwa Paris Ufaransa, na huko ndiko anakoendesha mabiashara yake makubwa ambayo kiukweli wanasema mpaka sasa Mwinyi Zahera ana utajiri wa kutosha, kwani kwa habari tulizonazo ambazo ni za uhakika ni kwamba kocha Mwinyi Zahera ana uraia wa nchi mbili, yani uraia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na uraia wa nchi ya Ufaransa, na anamiliki biashara kubwa Ufaransa na apartment za kutosha. Na kwa habari nyingine wanasema Mwinyi Zahera anamiliki hoteli kubwa katika jiji la Paris katika kitongoji kinachoitwa Rue de Rivoli. Kama uamini mpenzi mtazamaji wetu, unatakiwa uangalie hicho kitongoji kinaitwa Rue de Rivoli kwa Kifaransa, sijui kinaitwaje, lakini akiwa na apartment za kutosha, yani magorofa ya kutosha katika jiji la Paris katika kitongoji kinachoitwa Avenue Montaigne. Yani kiukweli Kifaransa hatukielewi, sisi tunaelewa sana Kiingereza, lakini tunakupa hizo habari ili uweze kujua kwamba kocha Mwinyi Zahera sio wa mchezo mchezo, ni miongoni mwa mabilionea wa kutosha katika nchi yetu ya Tanzania, na ndiyo maana anafundisha Yanga hata kwa kujitolea, kwa sababu pesa zipo. Usisahau kusubscribe Vumbua.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.